Taarifa ya kuachana na CEO wenu ama mtendaji mkuu wa timu, pengine mtu ambaye saizi anashughulika na masuala ya timu, uratibu wa timu ni nani, na mnategemea ni kipindi gani ambacho wanatabora wanatamani kujua mtendaji wao mpya wa timu atakuwa ni nani, na pengine vigezo gani ambavyo nyie mtaviangalia endapo mkiwa mnatangaza sifa za mtu kama huyo?
Ishu ya mtendaji mkuu kwa sasa hivi tuna focus zaidi kwenye mechi zilizobakia. Tuna focus kwenye mechi. Leo tunaondoka tunakwenda kucheza Mwanza na Singida. Baada ya hapo tunarudi kujiandaa na michezo ya nyumbani. Kwa maana hiyo hatutaki kufocus kwenye vitu vingine tofauti na jukumu tulilokuwa nalo. Position ya mtendaji mkuu ni nyepesi sana, ni tofauti na kibarua tulichokuwa nacho kukosa kwamba timu inashinda. Unaweza ukaleta mtendaji mkuu hapa na timu ikawa haipo. Yaani kwamba ukafocus kutafuta mtendaji mkuu na wakati timu sasa hivi ipo bize kuhitaji kupata matokeo. Sasa kwa mfano kama ni wewe unachagua nini?
Kwa maana hiyo nyie sasa hivi hamna haja ya kuwa na mtendaji mkuu mpaka muone uhakika wa kubaki.
Yaani nimekwambia hivi, focus ya klabu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri michezo yetu. Hichi kitu cha kujaza nafasi ya mtendaji mkuu haitupi pressure. Sawa? Kwa sababu mtendaji mkuu mwenyewe kazi yake anafanya kwa ajili ya klabu. Bila timu hakuna position ya mtendaji mkuu. Bila timu hakuna position ya afisa habari. Bila timu hakuna position ya mwenyekiti. Bila Tabora United hakuna nafasi ya mkurugenzi wa timu. Bila Tabora United hakuna nafasi ya benchi la ufundi. Kwa hiyo sisi tulifanya reshape ya mtendaji mkuu wa club, tukafanya reshape ya benchi la ufundi, tukafanya pia reshape kwenye idara ya habari kwa aliyekuwa afisa mhamasishaji Pendo Lema. Kwa hiyo kote tulifanya reshape. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunacho focus sisi ni kuangalia mbele. Sawa, sisi tunaangalia mbele. Michezo yetu sisi hii tunahitaji kupata matokeo. Haya mambo mengine sisi hatuna habari nayo.
Sawa. Kabla tujaenda mbali sana, umezungumza kuna taarifa pengine usitoe ufafanuzi kwamba kuna baadhi ya maafisa wa timu na wenyewe wameondoka, akiwemo eneo la benchi la ufundi goalkeeper Laza Kisiwa, kocha magolikipa Laza Kisiwa inasemekana na yeye hayupo na timu mpaka sasa hivi. Afisa mhamasishaji na yeye inasemekana tayari ameshakaa pembeni na maafisa wengine ambao wako kwenye nafasi hizi nyeti. Pengine ili likoje? Ni kweli lipo kwenye klabu, na kama lipo pengine shida gani inaendelea kwenye timu inayopelekea yote yanatokea?
Hakuna shida inayoendelea kwenye timu, ni uongozi ndio umeamua kufanya maboresho ya watendaji wa klabu.
Kwamba wanafilisha mipango.
Kwa hiyo sio kwamba wao ndio walikuwa wanafilisha. Sawa? Tunaposema kwamba kocha alivyokuja alisema anahitaji kufanya maboresho kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ndio maana tukamtoa kocha wa magolikipa Raza Kisiwa, kocha msaidizi Heri Mkanwa. Sawa? Ndio ambao walitoka. Ambaye kocha mkuu Goran Kopnovic yeye tulishatoka na tulishatangaza. Tukija katika management akatoka CEO mtendaji mkuu wa klabu Thabiti Kandoro ndo ambaye akaondolewa.
Hayo yote ni
Lakini pia
mapendekezo ya kocha.
Nimezungumza kwenye benchi la ufundi, ni mapendekezo ya kocha. Sasa kocha anahusiana vipi na management? Kwenye management uongozi ndio ulikaa ukaona kwamba tukubaliane, na kama ambavyo taarifa ilivyojieleza kwamba tulifikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuachana na CEO Thabiti Kandoro. Sawa? Na kwenye management mwingine ambaye aliondolewa ni aliyekuwa muhamasishaji wa timu Pendo Lema. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa wamekamilisha ule mlolongo, kwa sababu timu inahitaji kufanya mabadiliko. Na haya mabadiliko ni ya kawaida ambayo yapo, hata timu nyingi tunaziona zinaamua kufanya maboresho, zinaamua kufanya mabadiliko, zinaamua kufanya hiki, kufanya kile. Hiyo yote inakuwa ni kwa maslahi ya klabu. Kwa hiyo kwa sababu tunatafuta maslahi ya klabu, inapokwenda kufanyika reshape ya namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba sio kwamba tunakuwa tunamuonea mtu au sio kwamba kunakuwa kuna shida, kwa sababu kama kwa kuna shida sisi wengine basi tusingekuwepo na sisi pia tungeondoka. Yaani kama kuna shida labda mtendaji mkuu ameondoka, sijui nani kaondolewa, alafu useme kama kuna shida, tafsiri yake ni kwamba sasa na mimi afisa habari pia ningefanyaje? Ningeondoka. Yaani nang'aa hivi napendeza hivi afu leo useme Tabora United kuna shida. Utakuwa una utindio wa ubongo. Kwa hiyo tunahitaji tukufanyie uchunguzi.
Sawa, eh? Lakini kwa sasa timu iko bize kwa ajili ya michezo iliyopo mbele yetu, ndio maana umeona hatujaendelea na hizi, na tangia tumeshafanya hiyo reshape. Wewe umeshawahi kusikia siku hizi kuna hiki kuna hiki kuna hiki Tabora?
Kuna watu walikuwa wanahusika kwenye haya mambo yanaendelea baina yako wewe na wachambuzi.
Sasa mimi sijui. Na nadhani hata wachambuzi wenyewe kwa sasa hivi sasa ni kama tena wanapata taarifa tena za Tabora. Yes.
Kwa ina maana hawa wachambuzi ndo walikuwa wanatumia hao mliowatoa kutoa siri za ndani, mkaamua waondoe. Ikitokea yameanza tena kama,
Hakuna mahali ambapo tumesema kwamba tuliowatoa ndo walikuwa wanatoa siri. Hapana. Hakuna kiongozi wa Tabora ambaye alikuwa anatoa siri kwenye vyombo vya habari. Na sisi hatutaki kujua ni nani ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi. Hatutaki kujua.
lakini wapo.
Sijui kama wapo. Hatutaki. Yani sisi sasa hivi watu watuelewe. Tabora hatutaki kujishughulisha na mtu. Tunajishughulisha hivi sasa na klabu. Tunajihusisha sasa hivi, tunajishughulisha na mechi 9 zilizobakia za ligi ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kusonga mbele. Lakini pia tunajishughulisha na michuano ya kombe la Azam Sports ili Tabora tuweze kufanya vizuri kwenye hii michuano. Maidia, sasa hivi sisi hatuna muda wa kukimbizana na mtu.
Christina Mwagala, we ni mwandishi wa habari professional, lakini wewe ni miongoni mwa maafisa habari ambao wanaongoza kujibizana na wachambuzi ambao ni waandishi wa habari wakiwa wanafanya kazi zao. Pengine kitu gani huwa kinakukera pale ambapo mpaka kupelekea wewe kufanya hiki ambacho unakifanya hivi karibuni? Moja na mojawapo umetoa maneno kwa mchambuzi nguli sana wa michezo hapa Tanzania. Kitu gani ambacho kilikuona kama unakikera na ukazungumza vitu kama vile na ukaandika
Kuwa mchambuzi mkongo usifikirie kwamba mimi nitakuogopa. Na sitakuogopa na sitakuhofia pale tu ambapo nitakuona una nia ovu ya kushusha brand ya taasisi ambayo mimi naifanyia kazi. Na mimi ni tabia yangu siku zote, taasisi ambayo naifanyia kazi huwa sipendi ichezewe kama mpira wa makaratasi mtaani. Yaani nitadili na huyo mtu mpaka mwenyewe ajielewe. Sio mara ya kwanza, hii ya juzi sio mara ya kwanza. Nimeshadili sana na wachambuzi wa type hii. Na of course hata wenyewe pia wanaelewa kwamba ukitaka kugombana na Christina Mwagala, wewe nenda kachezee sehemu ambayo anafanyia kazi. Nitagombana na wewe. Ninakuheshimu. Mimi huwa na tabia ya kumheshimu kila mmoja. Kwanza hakunaga mchambuzi nguli. Kwa sababu ukiangalia huo mchambuzi nguli na hizo na unguli wake na uchambuzi anaofanya, hata yule mchambuzi ama mwandishi ambaye tunasema fresh from the school anapokuja ni anakuwa na uelewa mkubwa kuliko hata wewe ambaye umekaa kwenye hii tasnia miaka na miaka. Wakati mwingine watu huwa wanatafuta uchawa. Yaani mtu anatafuta, lakini sisi Tabora hatutaji machawa. Tabora yenyewe tu yenyewe ni kiki tosha. Yaani ukisikia Tabora United bila kuwa na machawa ni kiki tosha. Sasa kwa nini tuanze kuwa na machawa wengine? Wakati mwingine machawa nao huwa wanafelisha.
kwamba wanaharibu mipango?
Kwa hiyo ndio maana sisi kwenye timu hatuhitaji machawa. Na hata viongozi wangu nadhani unamuona mwenyekiti hana chawa. Hana mwenyekiti wangu hana mtu ambaye mitandaoni, bosi ameamka saa hizi sijui anaenda wapi. Hatuna. Mimi mwenyewe sina machawa.
Kwa kuna wachambuzi afu kuna machawa.
Kuna machawa. Sasa unakuta wakati huo wachambuzi hawa ndo machawa hao.
Hivi sifa za wachambuzi machawa ndo zinakuwaje? Yani ndo aina gani? Maana umezungumza vitu vingi sana hapo, kama kuna ujumbe kuna sehemu inaenda hivi.
Wenyewe mimi nikizungumza hicho nafikiri kila mmoja huwa anatambua, lakini kuna wachambuzi ambao kimsingi huwa na waheshimu sana. Na kusema ukweli hawajawahi kuvunjia taasisi ya heshima, hawajawahi. Wapo wachambuzi ambao ni wastaarabu, wanafanya kazi kwa weledi, hawajawahi kuvunja heshima ya brandi ya timu yoyote ama ya taasisi yote. Wapo, tunao wengi sana. Lakini tuna vichambuzi vichache sana ambavyo vyenyewe sasa ndo kazi yao kuharibu brand. Lakini tuna wachambuzi wengi ambao wanajitambua na wanaofahamu na wanatimiza majukumu yao kwa weledi. Lakini kuna vichambuzi vichache ambao sasa hivyo vichambuzi hivyo ndo ambavyo vinapelekea sasa wale wengine nao kuonekana kwamba, unajua wanasemaga samaki mmoja akioza kwenye tenga ni wote. Lakini nakiri bado kuna wachambuzi ambao ni wazuri sana, ambao wanafanya kazi zao kwa weledi mkubwa sana, wapo.